Mambo vipi mwanangu?
Mambo safi.
Kwema kwema.
Kama kawaida.
Geuka kwanza nyuma, kuna jina nimeliona hapa.
Naam.
Depu. Bwana hatari sana.
Hatari sana huyo. Hatari sana.
Mtu hatari.
Mtu hatari sana.
Leo anaingia.
Yaani ukimwacha dakika 3 anasababisha jambo.
Leo vipi hapa?
Leo tunashinda. Yaani mzigo ufike bila kuchelewa. Ni kipindi cha kwanza dakika 20 hazifiki. Lazima jibu linapatikana.
Nani huyo sasa?
Depu au Dube anafanya jambo lake.
Bwana leo vyovyote vile Depu lazima ingie.
Yaani vyovyote vile leo lazima ingie kimangani. Yaani punda afi mzigo ufike. Walifurahi juzi lakini leo watalia.
Umetokea wapi mwana?
Mimi natoka Dar es Salaam. Ya, Ya.
Maeneo kufuata Yanga yako.
Nimefuata Yanga yangu katika kuwakilisha, lakini tunaamini tutarudi na furaha.
Sema mnyama kajipanga.
Mnyama yupo kawaida, lakini sisi tupo zaidi. Na tunahakikisha katika kipindi lazima jawabu litapatikana.
Unaona jana lakini hapa.
Nimeona Kawaida kabisa.
wamejipanga.
Kawaida hata sisi kama kuna watu pungufu, lakini kazi itafanyika.
Wewe muogopi Loemba?
Hapana, simwogopi Loemba wala Mpanzu.
Ani Setiura?
Hapana, kitu chochote kile.
Clatous Chota Chama.
Mimi nina kifaa, kuna vifaa pale. Yani katika vifaa vyangu mimi wakikaa pembeni jawabu linapatikana. Yani ukianza kuna Depu pembeni, kuna Okelo, alafu pembeni kuna Duke Abuya ambaye mzee wa vitasa. Yani nyuma huku kuna ulinzi ambao umekamilika bila shida. Yani ulinzi tunapata. Yani ushindi kipindi cha kwanza jawabu linapatikana.
Leo ngapi hapa mwana?
Hata kama yani kwa haraka haraka goli 3 zipo. Goli 3. Yani zimesimama bila shida.
Bwana amewafunga mara 6 wanakuja kwa nguvu.
Awamu ya 7 anakaa, awamu ya 7. Leo tumekuja kumvalisha pete. Ya, leo pete anavaa bila shida. Yaani kikosi changu mimi nakiamini kabisa. Yaani kipindi cha kwanza goli 2, kipindi cha pili namaliza goli 1. Kabisa. Yaani wanakaa bila shida.
Msemaji wao alisema leo hapa.
Msemaji wao tushamzoea, anamaliza maneno lakini mwisho wa picha mwenyewe amesema kwamba wenye moyo ndio wafuate. Kwa hiyo ana 70%. Yaani sisi tunapiga goli, tunarudi Dar es Salaam na ushindi kabisa.
Sema kujiamini kwenu kusije kuwaponza.
Hapana, hamna kitu kama hicho. Yaani nakwambia serious kabisa. Sisi tumetoka mbali, tumekuja hapa kuwakilisha. Ushindi lazima tunarudi nao.
Kwa wanasema Yanga wanacheza mpira mgumu.
Hapana bwana, hapana. Yaani kwa mpira wa Yanga mimi nakuhakikishia kipindi cha kwanza lazima ukubali. Kamba 2 zipo. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunamaliza na goli 1.
Alafu wao
Sawa. Wao hamna kitu kabisa. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Selemani Mwalimu asingie.
Hapana, Selemani Mwalimu anaongoza kwa offside kama 10 mzima zote za kwake peke yake. Kwa hiyo hamna kitu kabisa.
Yaani Chama asingie
kabisa. Chama hamna kitu, anasababisha tu lakini wamalizaji hamna.
Libasse Gueye asingie.
Libasse Gueye yeye anazunguka tu kule kama Mpanzu. Mimi nakuhakikishia asilimia
Sisi Setiaura asingie.
Hamna kitu kabisa. Sisi tuna watu pale nyuma ambao wanafunga pale kabisa kwa klasa.
Goli 3 tumalize, anafunga nani na nani?
Goli 3, kuna moja Depu, ya pili anafunga Dube, goli ya 3 Maxi Nzengeli. Biashara imeisha.
Haina noma.